Nilipendelea sana tarehe aliyozindua mkuu wa wilaya chanjo hii nikachanje, lakini baadhi ya watu wakasema hapana, mpaka umalize dozi ya malaria. Sijui ni kweli, labda niulize DMO taratibu ikoje? Maana walinitisha sana, nasema ukichanja utakufa diwani. DMO naomba usimame labda.
Ni kweli chanjo hii inatakiwa apatiwe mtu ambaye yuko salama kiafya ili kusudi tusimuongezee changamoto zingine. Maanake kuna yale mauzi madogo madogo ambayo tusingependa kumpa mtu ambaye tayari anaumwa.
Na nikiangalia na mimi katika kundi maalum la kuanzia miaka 50 kwenda juu, na mimi limenigusa. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi nipo tayari kwenda kuchanja chanjo hii na moja kwa moja kuhamasisha wananchi wengine wajitokeze kwenda kuchanja chanjo hii.
Binafsi niseme tu kwamba nipo tayari kuchanjwa kama mheshimiwa diwani wa kata ya Utende, na nitakwenda kuhamasisha wananchi wangu wajitokeze, na leo hii nitaomba tu DMO wanielekeze ni wapi nakopatikana chanjo.
Chanjo hiyo tulikuwa tunasikia tu mbali, wengine wanaenda Kenya huko wanachanja, Marekani, lakini kwa bahati nzuri chanjo hii imetufikia hapa hapa Inyonga Mlele. Tupo tayari kwenda kuchanja. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa na hofu nao waheshimiwa madiwani, ndio maana nimeona nauliza mmoja baada ya mwingine. Sikutaka tukitoka humu tuanze kuulizana kwamba mbona mimi hujanisemesha. Uzuri umewasikia kwa kauli yao wenyewe, wamekuahidi kwamba wapo tayari, na mimi nakuahidi nipo tayari kuchanja chanjo hii. Asante sana.
Jambo jema kwamba tumezindua kitaifa tarehe 30 mwezi wa 6, kimkoa kwetu huku tumezindua tarehe 4 mwezi huu wa 8, na katika wilaya yetu tumezindua tarehe 6 juzi. Sasa niwashukuru sana waheshimiwa hukututajia vituo vingapi katika wilaya hii. Ilitakiwa la kwanza utuambie vituo ni vingapi na viko wapi katika wilaya hii ambako vinatoa huduma ya chanjo, ili waheshimiwa hawa wanapokwenda kuambia wananchi kule wawe wanajua kabisa, mtu asitoke Ilunde anakuja kutafuta chanjo mpaka hapa Inyonga.